Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salamu aleikum. Miradi rafiki yangu, wanahabari ni ndugu zetu, sisi wote tuliokuwa hapa ni jambo la muda tu, dakika haijafika, sekunde hazijatimia. Ndani ya wiki moja tumeondokewa na vipenzi vyetu viwili. Ndani ya wiki moja yamepishana masaa, lakini wameondoka tuliowapenda. Wameondoka Gardner G. Habash, tukakutana hapa hapa, na leo Noeli naye anatukutanisha hapa hapa, na kama sio mimi au sio wewe, ipo siku na wewe utatukutanisha hapa hapa. Tusameane. Mimi binafsi nimeogopa kijana wa miaka aliyezaliwa 93 amemwacha baba yake, amemwacha mama yake mzazi, amemwacha bibi yake, kalala, kapumzika. Ingali kungekuwa kuna uchaguzi huko juu wa kusema nani atangulie, basi wangetangulia hawa ambao waliomleta duniani. Lakini muone Mungu alivyokuwa na nguvu, anatufundisha kupitia Noeli. Mimi binafsi, ndugu zangu, kupitia jukwaa hili, baba mchungaji na ndugu zangu wote, nimeogopa na ninaomba kusema hata kama kuna mtu nilimkwaza, tusameane, anisamee. Mimi na kauli ya mzee Mwinyi, sitaki kwenda huko mbele na manunguniko ya watu, sitaki. Maana Noeli ni mdogo. Na kati naongea na Miradi, namuuliza Miradi, Noeli gani aliyekufa? Nilipotumiwa ile picha sikutaka kuamini. Tukaanza vikao na Mungu akanipa ujasiri, nikawaongoza wenzangu vyema mpaka kufika hapa, na mpaka leo tunaenda kumpeleka ndugu yetu Noeli kwenye nyumba yake ya milele. Niwashukuru wanakamati wenzangu, nishukuru familia na niwashukuru wote mliojitokeza hapa, lakini na zaidi nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, alitukimbilia kwa vitendo, kwa sababu ameondokewa na mtu ambaye naye alifanya naye kazi kwa njia moja ama nyingine. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, mshukuru Miradi kwa upendo wako. Kuishi na watu vizuri, matokeo yake ni haya. Msiishi na watu vibaya, ishini na watu vizuri. Neno samahani lina herufi mbili tu unapomkosea mwenzako. Usiishi na makando kando, usiondoke na kitu. Vijana wengi, Mheshimiwa DC, sasa hivi wanaokufa sio wazee tena, ni vijana, kwa sababu tuna vitu vingi ndani ya mioyo yetu. Tuna chuki, tuna kwa nini ukafanikiwa, tuna kila kitu. Kwa hiyo tunajikuta tunakufa bila hata idadi, kwa sababu zamani wazee ndio walikuwa wanatangulia, sasa hivi vijana tunatangulia, lakini ni mapenzi ya Mungu. Noeli ni kijana mmoja ambaye napenda kumsifia hapa, ndio kijana ambaye nimekutana naye ana nidhamu, masaa 24 anaweza kuamkia hata mara mbili kwa siku. Brother, shikamoo, unaambia wewe ulishaniamkia vipi? Ni kijana mwenye nidhamu ya hali ya juu. Ni kijana ambaye kila ukiona naye, mimi sikuwa naye karibu sana, lakini nilikuwa naye karibu baada ya kuniambia Steve, mwenyekiti na picha zako nimekurushia. Nani huyu? Noeli. Ni kijana ni fundisho. Ana nidhamu ya hali ya juu. Wazazi hongereni sana. Bibi hongera sana. Pamoja na Mungu amempenda, lakini mlifanya kazi kubwa ya kumwandaa Noeli. Naamini katika akili yangu, naamini Noeli ametulia kwenye kiti cha Bwana. Amekaa kwenye kiti cha Bwana, yuko na Mungu wake kwa nidhamu ambayo mlimtengenezea nyinyi wazazi. Baada ya kusema haya, kuna jambo la kujifunza hapa, kuna jambo la kuondoka nalo hapa, na si jambo jingine, ni jambo la kusameheana, kupendana na kukimbiliana kwenye matatizo kama haya.
Wote tuwe wamoja, tukimbiliane. Muda umefika. Mwambie mwenzako muda umefika. Muda umefika, hakuna atakayebaki hapa. Muda umefika, hakuna. Jiulize, tulikuwa naye juzi Arusha, tuko naye kule Mbezi, tuko naye, lakini yeye muda umefika. Wewe nani muda usifike? Wewe umempa nini Mungu muda usifike? Wewe kwa nini upende kusema samahani? Kwa nini ujiwekee mazingira mazuri, maongezi mazuri na watu? Kwa nini ujiwekee kesho yako njema? Kwa nini kiburi? Kwa nini wewe mjuaji? Muda ukifika hivyo vyote vitalala. Muda umefika wa Noel. Noel, pumzika kwa amani. Ulikuwa rafiki, ulikuwa mdogo wangu, ulikuwa kijana wangu, lakini ulikuwa mshikaji wangu. Lakini leo umelala, muda umefika. Na hapa tuliokuwepo wote, marafiki zako na majirani zako, baba yako, mama yako na watoto wako, dada zako. Usizani umeondoka wewe tu peke yako, hata sisi muda utafika. Ulipo tutakuwepo na tutaonana baadaye. Kuna nyimbo moja huwa napenda kusikiliza, inasema nasema asante, nasema asante. Unamwimbia Mungu, nasema asante. Hebu niimbie kidogo kwa majuba ya Noel. Nasema asante, nyimbo moja nzuri sana kwa kuwa namkaribisha Mungu ndani ya moyo wangu. Baba mchungaji, tunakushukuru sana, umetukimbilia. Asante kwa wema wako. Wageni wote asanteni. Baada ya kusema hayo, baadaye utanipigia hiyo nyimbo. Mheshimiwa DC wa Kinondoni ambaye umetupa nafasi hii toka mwanzo ulikuwa unanipigia, na Mheshimiwa Chalamila, Mheshimiwa Rasi, mkawa mnanipigia, mwenyekiti, tunafanyaje? Tunakwambia tuko sawa. Tunakushukuru sana. Karibu sana Mheshimiwa DC. Karibu sana.